Nobody is safe. Mimi leo jamaa amekuja kunichukua, sijui naumwa nini, kwa sababu kwanza najichukia mwenyewe, alafu nachukia mpaka hizi nafasi zilizokuwa tunaomba. I wish ningekaa zangu kule. Mimi ningesema watu wa Tanzania, amka, twende tukaandamane barabarani. Lakini sasa hizi nikitaka kusema, panya ataniambia, ah, Mwabukusi bado hatujakaa. Shirima ataniambia Mwabukusi bado kura hazienei. Tukae tutafakari. Kuna busara za uongozi. Lakini I could be out there. Hii hali sio. Tunapigiwa simu viongozi, watu wanatekwa. Watu wanatekwa mpaka leo. Tumezungumza mara ngapi swala la kutekwa watu, kutekwa? Kwa nini wahusika wakamatwe? Mtu anapotea kama kuku wa kideri tu, unaambiwa mtu amepotea, una relax. Na hakuna aliye salama, hamna cha kusema wewe ni CCM, hamna cha kusema wewe ni si upinzani, nani, wote tunapotea. Sasa tumefika hali ya kuzoea kupotea na kupotezwa. TLS hatutaruhusu hili. Ni ushetani wa hali ya juu. Yaani ni jambo lisilomithilika. Yaani mimi naamka tu hapa bila sababu, nashika mguu wa ukashu pale navunja, natupa porini. Narudi nyumbani, mke wangu ananibandikia maji, nimetoka kazini. Na kesho naamka niko soba. Huyo mtu kweli anatakiwa kuachwa kwenye ofisi ya umma? Huyo mtu hawezi kupika na kula nyama ya mtu. Hatujawahi kuwa na Tanzania au Tanganyika ya watu wakatili namna hiyo. Hatujawahi, mimi sikumbuki katika taifa hili. Tunatoa tamko kwamba ofisi ya IGP itoke mara moja na kutoa mwongozo wa wazi wa utendaji wa jeshi la polisi kuhusiana na haki za wananchi wanaohudhuria mahakamani, na kuweka utaratibu maalum wa aina na polisi wanaoruhusiwa kwenda mahakamani wawe wa cheo gani na wawe wamekuwa exposed kwenye training kidogo A, E, I, O, U ya sheria. Sio tu mtu unambeba tu kule kwa sababu kabeba rungu, anajua kulenga shabaha, unampeleka pale pole. Anaona aelewi kwamba mtu anapoenda mahakamani ni mteja wa mahakama. Mtu anaanza kupiga front kick. Kwani unakuwa nguvu ya kupiga? Hii nguvu ingetumika kutafuta watekaji. Hii nguvu ingetumika kuleta watu waliompoteza soka. Nione wanakuja naye huyu hapa. Kila mtu angepiga kigeregere. Lakini nguvu inatumika kupiga innocent people wanaoamini katika utawala wa sheria. Tunawauliza polisi, mna jeuri nyinyi ya kupambana na Watanzania milioni 62 wakichukia? Kwani mnawapanikisha watu? Mnapata faida gani kwenye damu? Damu ya binadamu mwenzako. What are you gaining? Unavunja mtu mguu, sio mhalifu, yani ni kwa sababu tu panya. Yani natoka tu nyumbani kwamba nimeenda kazini, namkamata mtu kama panya hapa. Naanza kupiga, navunja mguu. Jambo ambalo hata mbwa mwenye kichaa hafanyi. Lazima uwe umemfuata kwenye eneo lake. Tuna watu wa namna gani? Hili jambo sio la kawaida ndugu zangu wa Tanzania. Msizoee damu na machozi na vilio vya watu. Sio jambo la kawaida.